Alright. Kwenye video tuzungumzie afya ya uzazi na tutaangazia topic ambayo ni nyeti kidogo, lakini lazima tuijadili kutokana na umuhimu wa hii topic. Tutaangazia jinsi ya kufanya tendo la ndoa kwa mara ya kwanza. Video hii itakupa guide na vitu vya kuzingatia kabla ya kufanya tendo la ndoa kwa mara ya kwanza. Bila kupoteza muda, tuanze kuangalia. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuzingatia ni makubaliano ya pande zote mbili, kati ya mwanamke na mwanaume. Lazima wote wawili bila kulazimishwa muwe mmekubaliana na mko tayari kwa ajili ya kufanya hicho kitendo. Isitokee mmoja akawa amekubali wakati mwingine hajakubali, kwa maana ya kwamba mmoja anakuwa analazimisha mwingine. Inakuwa ni muundo mmojawapo, ni form ya rape, kwa maana ya kubaka, ni ubakaji. Kwa hivyo kulingana na nature yenyewe ya ile tendo la ndoa kwa mara ya kwanza, alafu ikatokea upande mmoja haujaridhia, upande mwingine umeridhia, inaweza ikapose challenge nyingi sana baada hata kabla ya hii hatua nzima au process nzima kufanyika. Kitu cha pili cha kuzingatia ni kujilinda na kujikinga dhidi ya maambukizi ya magonjwa. Ama kufanya tendo la ndoa kwa mara ya kwanza haimaanishi kwamba wote mko salama. Hapana, watu wanazaliwa na matatizo, lakini pia kuna baadhi ya magonjwa yanaweza yakasambaa kwa njia nyingi sana tofauti. Kwa hivyo ni vyema kutumia kinga na kujikinga zaidi wakati wa ile tendo la ndoa kwa mara ya kwanza, kwa sababu unapofanya tendo la ndoa kwa mara ya kwanza kuna mambo mengi sana huwa yanakuja. Kuna stress, watu mnakuwa na stress lakini mnakuwa mko overwhelming. Lakini pia kuna mambo kama mimba zisizotarajiwa, kwa sababu elimu pia ya afya ya uzazi kwa kipindi hicho inakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo ni rahisi sana hata mtu kupata, mwanamke kupata ujauzito. Kwa hivyo kuepuka matatizo mbalimbali ya mimba zisizotarajiwa, lakini pia maambukizi, kwa sababu chance ya michubuko inakuwa ni kubwa sana kwa mara ya kwanza, basi tunashauri kutumia kinga, na kinga ambayo ni bora zaidi kutumia kwa first time, watu wanaofanya tendo la ndoa kwa mara ya kwanza ni kutumia condom. Condom itakukinga na mambo mengi sana, itakukinga na maradhi, lakini pia itakukinga na mimba zisizotarajiwa. Lakini pia kwa wanawake ama mwanaume mnaweza mkatumia contraceptives, ingawa sio njia ambayo tunaishauri sana kulingana na madhara yake ya muda mrefu. Kwa hivyo hiyo ni jambo la pili la kuzingatia kwa watu ambao wanatarajia kufanya sex kwa mara ya kwanza. Jambo la tatu la kuzingatia ni kujiandaa kisaikolojia. Kwa nini nazungumzia kujiandaa kisaikolojia? Kwa sababu kwa tendo la ndoa kwa mara ya kwanza linaweza likaja na matarajio mengi sana ambayo kimsingi sehemu kubwa ya hayo matarajio huwa hayafikiwi kulingana na uelewa baina ya watu wawili ama pande zote mbili, hasa kama pande zote mbili zinafanya kile kitendo kwa mara ya kwanza. Lakini kama mmoja tayari ni mzoefu, mwingine ndio mara ya kwanza, inaweza kidogo ikasaidia mawasiliano yakiwa mazuri, inaweza ikasaidia kidogo kupunguza zile expectation ama matarajio. Kitu ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba kwa mara ya kwanza, tendo la ndoa kwa mara ya kwanza unaweza usienjoy kabisa, unaweza usipate furaha yoyote ambayo labda unaisikia kwa watu ama mnaangalia movie na vitu vingine vingi sana, kwa sababu kunakuwa na excitement kubwa, kunakuwa na wasiwasi. Lakini pia baada ya tendo pia unaweza kukawa na regret, majuto, mtu ukajutia kwa nini nimefanya kitu fulani, kwa sababu ni kwa mara ya kwanza. Siku zote mara ya kwanza huwa ina impact sana kwenye emotion na psychology yako, na hasa kama matarajio yenu yanaweza yakawa ni makubwa sana kuliko uhalisia. Jambo la nne, msiendeshwe na mihemko ya kidunia. Napozungumzia mihemko ya kidunia, hii inahusisha story kutoka kwa watu wa karibu, labda marafiki. Kwa kiasi kikubwa wana impact kubwa sana kwenye hili tendo. Lakini pia kuna movies hizi za kiutu uzima, adult movie, kwa maana ya kwamba porno. Kitu ambacho natakiwa kufahamu ni kwamba porno sio uhalisia. Kwa sehemu kubwa kunafanyika editing na feki, ni vitu vingi sana katika zile movie za porno. Kwa hiyo uhalisia huwa haupo kabisa. Kwa hivyo usiendeshwe na hizi movie za porn na kujiandaa ama kuandaa matarajio makubwa sana kwa kulinganisha kile ambacho umekiona ama umekisikia. Hii kitu inaweza ikaleta changamoto kubwa sana kabla, baada na hata wakati wa tendo la ndoa. Kwa hivyo kitu ambacho unatakiwa kujua ni kwamba movies na ushauri wote unaosikia uhalisia wake ni mdogo ama hakuna kabisa wakati unapo practice tendo la ndoa. Unachotakiwa kufanya ni kustiki na zile njia ambazo ni sahihi, na unaweza kuomba ushauri kwa mtu wako wa karibu ambaye unamwamini, akakupa mwongozo mzuri sana ni kwa namna gani unatakiwa kufanya na ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuvitarajia, kuliko ukienda na akili za movies na stori za watu. Inaweza ikakusababishia matatizo mengi sana ambayo pengine hukufikiria kwamba yanaweza yakakutokea. Jambo la tano ni kutumia vilainishi ama mafuta, hasa kwa wanawake, kwa sababu mwanamke anapofanya tendo la ndoa kwa mara ya kwanza, kuna kitu inaitwa hymen ambacho huwa kinavunjwa, na kikivunjwa kile huwa zinatokea damu. Kwa maana hiyo, mwanamke anapofanya tendo la ndoa kwa mara ya kwanza, chances ya michubuko ni kubwa sana. Kwa hivyo ili kupunguza ile michubuko, unashauriwa kutumia vitu ambavyo vinaweza vikasaidia vikapunguza ule msuguano kati ya mwanamke na mwanaume wakati wa tendo la ndoa. Na moja kati ya vitu ambavyo unaweza ukavitumia ni KY, ambazo ni jeli maalum ambazo zinaweza zikatumiwa ndani na nje ya mwili, lakini pia unaweza ukatumia mafuta ambayo ni salama, mfano mafuta ya mzeituni ambayo ni salama kwa afya, kwa ajili ya kupunguza ile michubuano. Kwa hivyo unajiepusha zaidi na maambukizi, vile vile na magonjwa ya zinaa ambayo pengine unaweza ukayapata ikiwa hautochukua hii tahadhari. Na jambo la mwisho ni aftercare. Nini kinafanyika baada ya tendo la ndoa? Moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikakuathiri sana kisaikolojia ni nini kinatokea baada ya ninyi kufanya lile jambo kwa mara ya kwanza, au baada ya wewe kufanya lile jambo kwa mara ya kwanza. Kile kitu kinaweza kikashape ile future yako unapokutana na mtu tena kufanya tendo la ndoa, na inaweza ikaweka taswira mbaya ama nzuri kwa mtu anayekuja, na ukaona kabisa kwamba tendo la ndoa inaweza likawa, unaweza ukapata experience ambayo hutotamani tena kufanya kile kitu, lakini pia unaweza ukapata experience ambayo inaweza ikakufurahisha na ukatamani tena kufanya kile kitu katika namna ambayo ni bora zaidi. Kwa hiyo aftercare maana yake ni nini kinatokea baada ya tendo la ndoa. Ni vizuri kukaa, kuzungumza, kuangalia wapi ulipata nini, nini ulitarajia na kwa nini hakija kuwepo, ni njia zipi ambazo mnaweza mkazifanya. Na hii aftercare mara nyingi ni nzuri sana ukamshirikisha mtu ambaye tayari ni mzoefu kwenye haya mambo, anaweza akakupa ushauri mzuri sana na mwongozo mzuri sana nini cha kufanya baada ya tendo la ndoa kwa mara ya kwanza. Kutokana na sensitivity ya hii topic, hatujachimba sana kwa undani na kuzungumzia mambo kwa kipana zaidi kulingana na nature ya topic yenyewe. Kwa hivyo kwa haya machache ambayo tumediscuss kwenye hii video, nadhani utakuwa umepata kitu na umejifunza kitu. Hope utakuwa umeenjoy somo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.